Unasema aje, director?
Kwani Hafsa Muriithi alienda wapi?
Na si wewe unajua Muriithi yako hospitali. Si tulikuwa na wewe hospitali juzi ukamwangalia ukamwona.
Si kwa mbaya, unajua amekaa sana bila kuingia.
Hapana, tunaambia hii mtu aje.
Sasa wewe una si uko na habari nani ya kwa hospitali ama?
Eh, ako si lakini anaendelea aje?
Muriithi anaendelea tu, tunasema bora atasimama. Hivyo ndio tunaweza sema.
Na shida ni nini?
I think last time tulikuwa live, I think tulisema, tulielezea watu ambao walikuwa na watch, tuliwaambia Muriithi yako, he has been passing a lot, going through a lot, and I think I don't know what's happening because we have taken him to different facilities including our own, mpaka tukafika mahali tunaona there is no sickness. Now kumtoa kwa ile facility ya serikali ambapo ofisa tunafaa watibiwe ama facility ya serikali, kuna uwezekano kwamba ile kadi haiwezi kuwa active kenda ina private hospital. There are some private hospitals zenye hazikubali kadi yake, to be honest. And we are
Na sasa si mlisema mta create group?
Ah, Hapo mambo ya group unaweza ongea Afande Enock.
Mli create? Mli create ama bado?
Afande Enock.
Sasa group bado hatuja create, but we are still on the process ya kucreate hiyo group. Juu bili ya hospitali inaendelea ikipanda inapanda. I think the bill sasa hii imefika wapi afande?
Na si muharakishe tu ku nini ku create hiyo group.
Last time Mr. Enoch ilikuwa 75,000. To be honest.
70 75,000.
It was 75,000. And now it has reached to a point kwenye tulikuwa tumeagree na tukakupea hiyo majukumu to come up with a group, WhatsApp group. Whereby nafaa tumchangie to know what to do because mambo ya hospitali imeshindikana sasa. I think we are supposed to
Na mkienda huko
So Officer Mailu, I was planning to create hiyo WhatsApp group, bado sija create.
Yes, sir.
Kuna kitu bwana OCPD aliniambia mkubwa, but I think we have to wait until Friday. So on Friday nita receive some directions kutoka kwa mkubwa, then I will know vile. So I cannot see information yote nafaa niseme hapa vile tuliongea na yeye kuhusu hiyo WhatsApp group. So on Friday nitakuwa na clear information whether I create the group or what the mkubwa will say.
Na sasa mnaendaka kumvisit huko si?
As you have said today, mimi personally nilikuwa jana nilikuwa na afande.
Na sasa amegonjeka nini?
I cannot be specific actually what what the
Kama ni uchawi.
So the progress ya Muriithi, progress yake ni kitu ngumu sana kuelewa. 'Cause today you find him ako kwa hii situation, kesho unampata
in a more severe condition.
So ni kitu yes, saa zingine unapata anaongea, saa zingine unapata kuongea imekuwa ngumu kidogo. So it's something, yani kitu huwezi eleza, it's like something, let's say, mysterious. We hatuelewi kabisa kabisa.
Kwani amefanya kurogwa ama?
We don't know exactly because you know we are dealing with different people.
So what I can connect with, Officer Mailu, uliona the Ugandan girl, kuna zile vitu alikuwa amevaa, alisema ni protection yake.
And
So according to me,
Mi hata huyo msichana namshuku sana.
So according to me na kulingana mimi vile huwa naelewa na mambo hii, this sickness kuna vitu iko connected nayo.
Alafu, they always mentioning Nigeria. You know, when they mention Nigeria, I'm actually scared. Nigeria is not a, it's known for, even if you have been keen, it's known for those witchcrafts. You have seen even our politicians. I'm sorry anyway if this is, maybe they not receive it kwa ubaya, but we have even seen our own politicians. They leave our country and then they go to Nigeria for something. Once they come back, they are more superior, they are more powerful. Now, I suspect that ugonjwa wa Muriithi iko connected na hizo vitu. Aki, I'm sorry anyway if I'm wrong, people should not judge me. Just a It's only because
We can say so because the results are not coming out, eh? Or the results zinatoka, but the results zikitoka, they show there is hakuna ugonjwa yote ako nayo. So that is the most convincing thing, eh? So whenever akienda kwa vipimo, results zikitoka, there is no sickness inaonekana. Hiyo ndio kitu inatukula kichwa sana.
Kuna swali lingine?
Na juu si amekaa sana hosi, hamna mpango ya kuongeza afisa wengine kwa ground?
Unajua kukaa hosi sio kupenda kwetu.
Eh, si kupenda kwenu.
Ni condition yake na pia situation ya pockets. Unaelewa?
Eh. Lakini si mnafaa tu kuongeza. Sasa mtakuwa mnashinda wawili.
I had already talked to, we discussed deeper with my colleague here. He actually, umeona vile hataki kudisclose everything hapa about the hospital bill, ama about his condition, the Muriithi's condition. You not to disclose so much information. So mwenye anataka kwenda kumuona anaweza enda kumuona. Hata wewe mwenyewe umeruhusiwa.
Mwenye ako willing, yeah, mtu yote ako willing kwenda kuona Muriithi, ako allowed.
Kitu ambayo nitasema ni kwamba we actually wanted to make sure ametoka ile hospitali, tujue vile tunaweza kuseek places poa sana ya maombi, sababu hata si wenyewe tunaweza muombea, kwani si hata wewe mwenyewe unaweza muombea? Hata Enoch anakuwa sana sana kwa kuomba.
I can even pray for him. I'm good. I'm good in praying. I have that grace. I carry that grace ya maombi. So
Sasa mmesema mtaongeza afisa kwa ground.
So director, mambo ya kuongeza ofisa hiyo si mambo yako sasa.
Mambo ya kuongeza ofisa hapa,
Mambo ya kuongeza ofisa iko na mwenyewe.
Wewe kaa kwa kamera ama kwa hiyo simu yako, kaa kwa simu kwa tu record kama kazi yako ni kurecord. Hiyo mambo ya kuongeza officer ground, leave it alone, eh?
Sawa.
Yeah. Hiyo ni part si yako. No, you should not be worried about it. As long as kazi inaendelea. Ama namna gani?
Eh.
Ama namna gani hapana?
Si ndio? Eh, namna hiyo. Uko na swali lingine?
Tutaenda kumwona lini huko hosi?
Director, I think tumekuwa clear. Tumekuwa clear, tumesema anyone who is willing kwenda kuona Muriithi.
Si mimi nataka mnipeleke.
Haina shida.
Oh.
Si bora
Si ndio nilikuwa nauliza mtanipeleka lini?
Maybe if you can manage tomorrow you come earlier before we leave this place, we leave the station.
Oh.
Ama before tuanze operation zetu. You can make sure you reach out to Van Enoch or me, or maybe if at all tutakupea namba Wanjala, labda juu nimesikia mkubwa anamsukuma anataka tujoin. Naweza kupea namba Wanjala in case last it
So na
either of the one of the among the three, you let us just one.
Okay.
Tuende tuone na umbebee maziwa, usiende mkono tupu hapo.
Na kuna visiting hours and they are regulated, eh?
Sawa. Okay.
Inafaa kuwa mara mbili kwa siku, kuanzia saa 2 up to saa 4, alafu saa 7 up to saa 9.
Sawa.
Yeah.
Are you okay up to that? Do you have anything else? Ama uko sawa?
Niko sawa.
Umeridhika?
Eh.
Maswali yako, my friend. Sio swali zingine zinakaa ni kama ya uchokozi. Unauliza mambo ya afisa. Kwani wewe ni askari?
Ah, mimi si askari, lakini unajua nimekaa sana bila kumwona.
Una miss yeye na by the way ananga bibi.
Eh.
Ananga bibi. Tutaongea na yeye maneno yako. Tutaongea na yeye. In fact akitoka tutamwambia muongee. Kama namna gani hapana?
Maneno.
Sababu nimeona sana unataka maneno yake. Lakini iko sawa, ni iko sawa kabisa. Anyway, show us how good hearted you are. Hatuna ubaya ama namna gani?
Hatuna ubaya na wewe.